Ndugu zangu, nataka nikwambie kuna madhabahu. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Madhabahu ni nini? Hujui madhabahu ni nini? Umeshawahi kusikia kwa habari ya madhabahu? Ni kweli. Lakini leo tena Mungu anatukumbusha kwa habari hiyo hiyo aliyowahi kutuambia kwa awali. Ni habari gani? Ni habari ya madhabahu. Haleluya. Na ni ujumbe huu Mungu amenipa, na nadhani nitaenda nao kwa muda mrefu sana wa kuongelea neno moja madhabahu, sijui miezi mingapi mpaka pale Mungu aliposema basi geukia pengine, lakini nitaenda hapo kwanza. Kwa maana nimeona wazi wazi kwamba kuna mambo ambayo kwetu sisi ni ya muhimu sana na ya maana sana kuyashikilia. Tukiyapuuzia yale mambo kuyashikilia, tumepuuzia maisha yetu wenyewe. Tukiyaacha yale mambo kuyafanya kazi, tumeacha mambo yetu wenyewe. Haleluya. Wanangu, niwaambie ukweli bila kuwaficha, nisikilizeni. Wanangu, niwaambie ukweli bila kuwaficha, nisikilizeni. Maisha yana ulimwengu mbili. Kuna ulimwengu ambao tunaweza kuona kwa macho, ambao ndio ulimwengu wa nyama, na kuna ulimwengu ambao hatuwezi kuona, tunaweza kuona kwa macho, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa rohoni. Ule wa rohoni hatuwezi kuona, ule wa mwili tuna uwezo wa kuona, kwa sababu sisi wote hapa tunaonekana. Haleluya. Mimi nikwambie kweli, hapa kanisani tumefurika sana. Watu walioko hapa kanisani wamefurika sana. Kwa maana umekaa wewe, lakini kuna kundi la malaika nao limekuja kusikiliza Mungu anasema nini leo. Na kuna makundi mawili ya malaika pia yamekuja mahali hapa. Kwanza kuna malaika wa Mungu wako mahali hapa, na malaika wa shetani wako mahali hapa. Wale wa Mungu wamekuja kusikia chakula, maana wao huwa wanaishi kwa kula chakula, na chakula chao ni neno la uzima. Kwa kilisikiliza wanakula ili waendelee kuishi. Na mashetani nayo yako hapa ili kumzomea mtu ambaye asikilizi. Ona huyo asikilizi, ona huyo hajui kinachoendelea, huyo ndio tunamchukua baadaye, huyo ndio atakuwa kwetu. Iko namna hiyo kila siku katika maisha yetu. Kwa hiyo ulimwengu hizi mbili, iko ulimwengu mmoja ni mkubwa na mwingine ni ulimwengu mdogo. Kuna ulimwengu halisi na kuna kivuli cha ulimwengu halisi. Ni kama vile mtu anapotembea, sawa sawa. Ukiwa unatembea namna hii kwenye jua, unaona kuna kivuli chako. Kivuli ni chako lakini sio wewe. Majeshi, majeshi. Kivuli ni chako lakini sio wewe. Wewe ni huyu, lakini ukitembea na chenye kinatembea. Ukienda hivi na chenye kinakwenda. Na ulimwengu wa rohoni ndio ulimwengu halisi. Huu ulimwengu unaulisha ugali na kujipiga makeup na kushinda kwenye saluni ukijikoboa koboa ili upendeze. Huu ni ulimwengu kivuli, sio ulimwengu ambao ni halisi, na ni ulimwengu kivuli. Unaishi miaka michache sana, tena yenye taabu. Miaka hapa, mwenye miaka 80 asimame, hayupo. Maana ukishafikisha miaka 80 hata kwenye kutembea miguu inagongana miguu mingine, kwa maana mtu amezeeka. Miaka 90 unaanza kuombea uombee ufe, maana umezeeka. Miaka 100 ndio kabisa kikongwe. Ukimuona nalia unasema jamani, hebu piga majeshi majeshi nife. Kwa nini? Miaka 100 tu ni nini? Miaka michache sana. Lakini ule ulimwengu halisi ni ulimwengu mrefu sana. Roho zote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo tulitoka mbinguni tukiwa tunaishi maelfu ya miaka, na tutarudi tena huko tuendelee kuishi maelfu ya miaka. Lakini kuna miaka hii michache sana ya hapa duniani, tu miaka tuchache sana, ambapo ni kwa ulimwengu wa mwili, ulimwengu kivuli, ambao kuishi kwetu kunategemeana na maisha ya baadaye. Ukiishi vizuri leo unatengeneza maisha ya kesho. Ukiishi vibaya leo unatengeneza pia maisha ya kesho. Ndio maana baba yetu askofu mkuu wa saa ya ufufuo na uzima duniani, Daktari Joseph Gwajima, aliwahi kusema mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba, na Leo nyumba yenyewe jina lake linaitwa nini? Mwili. Kumbe mtu yuko ndani ya mwili. Unaweza ukawa ndani ya mwili, lakini pia unaweza ukawa nje ya mwili. Ukiwa ndani ya mwili ni wewe yule yule, na ukiwa nje ya mwili bado ni wewe yule yule. Siku ukilala ukifariki, utasikia maneno yangu tena napoongea hivi. Haleluya. Utaona umeuacha mwili. Unasema, mwili wangu mbona huo hapo? Mbona mimi nimelala hapo? Unajiona kabisa hivi. Hapo unaona kuna wananchi wanakuja hapo, wanaanza kulia pale, jamani huyu ametutoka, ametutoka. Unaambia jamani, mnalia nini? Niko mahali hapa. Mimi mbona niko mahali hapa? Unajaribu kuwashika na watikisa, wanatikisika, lakini wako busy na kingine. Unajiuliza, unazama vibao pa! Ana kibao kimemba hapo, anafanya tu namna hii, sijui kuna inzi ameninania hapa. Anakuwa yuko busy na kitu kingine. Unaanza kupata shida, mbona hawa watu hawanielewi? Mbona mnalilia nini? Mimi niko mahali hapa. Majeshi, majeshi. Ndio maana warudishaji wengi ambao wamerudisha misukule mingi, tuna mambo mengi sana hatuwezi kuwasimulia kwa siku moja, mengi mno. Ukimrudisha aliyekuwa amekufa utapata shida wewe uliyemrudisha, kwa maana mtu amekufa na baada ya kufa mnaanza kumfufua. Akifufuka mnapata shida nyinyi ambao mlikuwa mnamfufua. Maana mnasema hey, ulikuwa umekufa. Anaambia pumbavu, mimi nilikuwa nimekufa mimi. Mimi nimekufa. Acheni uongo hapa. Wewe mchungaji amekuombea mchungaji huyu na amekufufua, unasema ndio gia za walokole hizo. Mimi sikuwepo, mimi nilikuwa nimesikia, nilikuwa naenda sehemu fulani, nimesikia naitwa, nimerudi hapa, halafu nasema mmenifufua. Waongo wakubwa nyie. Siku moja baba alimwambia binti fulani ofisini wamemleta wazazi wake amekufa. Baada ya kufika pale baba akamwombea, akamuita, binti akafufuka. Sasa baba anamwambia tutaenda kanisani. Tukifika kanisani nitakuwa nakuuliza maswali. Ulikufa saa ngapi? Jibu hivi na hivi. Namwambia baba unamuuliza nini huyo? Amefufuka. Mpe tu maiki akasimulie mwenyewe. Kumbe hawezi akasimulia. Akifika pale ataeleza issue nyingine tofauti kabisa. Atasema mimi wananisingizia nilikuwa nimekufa. Hakuna. Sikuwa nimekufa. Nilikuwa tu mimi nimeona shangazi amekuja, nilikuwa nimelala pale hospitalini, akaja vizuri akanishika mkono, basi akainuka tukaanza kuondoka. Nikamwambia shangazi unipeleka wapi? Akasema nakupeleka kwa babako mkubwa sehemu fulani. Na kweli nimeenda kule nikuta baba mkubwa anaishi na watu wengi kweli. Ndani ya kikombe. Unamwambia kwenye kikombe. Mko wangapi? Tuko wengi, tuko nyie wote hapa. Kwenye kikombe ndugu yangu. Unaanza kuelewa hapa picha haiko sawa sawa. Haiko sawa. Na tukiombea waliokufa wakafufuka, wakati tunaanza kuambia hebu simulia habari yako, anaanza kuongea. Wakati anaongea wewe mwenye akili ndio unajua hapa alikuwa mzima yeye, hapa ndio alikuwa ameshakufa hivyo, hapa ndio alikuwa anaondoka hivyo, hapa ndio tulikuwa tunamuita sasa, hapa ndio alikuwa anarudi yeye roho yake, hapa ndio ameingia kwenye mwili wake, hapa amefufuka. Unajipanga wewe. Ile yeye anasimulia tu, mimi nilikuwa nimepelekwa sehemu fulani, tulikuwa tunaenda na pikipiki, basi nimekaa nyuma, tumeenda kwa pikipiki kasi, ghafla nikaona gari mbele imekuja likatupamia. Baada ya kutupamia pale, mimi nikarusha sehemu fulani, lakini nilipokuwa naruka, namshukuru Mungu sana, haleluya. Akatokea malaika akanishika mkono. Yaani baba, malaika wa ajabu sana, wana nguvu. Sikuanguka hata kidogo. Kumbe alipondwa pondwa kabisa, akapelekwa mochwari. Akapelekwa mochwari. Haleluya. Nikwambie kitu sikwambie? Nafundisha mashujaa. Hata ukiona kwenye ajali imetokea, kichwa kimekatika kule, miguu imekatika kule, wewe baki pale pale, sema njoo katika jina la Yesu na kurudisha katika jina la Yesu. Watu watakuona kama vile hamnazo hivi, unaenda kuchukua kichwa kama fenesi, unakuja na kuunganisha kwenye mwili. Rudi katika jina la Yesu. Unachukua vidole unaanza kuipanga barabarani na watu wanakuangalia. Watu wanasema huyu kaka ni chizi huyu. Wewe wakuone chizi, wakuone sio chizi, lakini wewe unajua unachokifanya. Baba ungalijua, baba ungalijua kwamba amekatika katika kabisa.
Kwa hiyo kama ni vipande vipande, na kusisi sana baba, tusijisumbue. Hii ni ishu kamili. Hii ni ishu kamili. Hii tuiache tu iende zake kwa amani. Hii ni ishu kamili wewe. Hiyo siri sisi tunaijua. Haleluya. Anaweza kuwa amekatika vipande vipande, kumbe hajakatika vipande vipande. Jamaa amekatakata mgomba, wakausambaza barabarani, wakasema kwa amekufa. Wewe ita njoo katika jina la Yesu. Kwani hiyo njoo unayoita ina gharama kiasi gani? Ni shilingi ngapi unalipa? Ni kodi kiasi gani unalipia? Hakuna, ni kuita njoo tu. Majeshi, majeshi. Siku moja napita njia ya Salasala pale, ilikuwa jioni jioni, nikaona kuna ajali imetokea. Gari ilikuwa inakuja hivi na mtu mmoja kapakia watu watatu kwenye pikipiki. Pikipiki zinapakia sana, sijui kwa nini. Basi wanakuja na gari ile wakagongana pa. Basi watu wote watatu wakasambaa barabarani, wamelala. Haleluya. Na hapo kanisa kuna kanisa moja pale linaitwa Nabii nani sijui yule. Kwani pale pale jirani kabisa. Kwa nabii. Mimi nilivyoangalia kanisa la nabii nikasema ndio hapa hapa. Nikatokea nikasema jamani maana watu ni wengi. Haleluya. Lazima ujitambulishe, la sivyo watakuchanganya na wewe, watakuua na wewe. Usiende kwenye maeneo ya hivyo ukaanza kusema acha nianze kuwaombea kwa siri siri pole pole. Watazani mchawi anataka kuiba kitu fulani kwao. Mimi nikasema jamani mimi ni mchungaji. Naombeni waombea watu sawa. Jamaa akasema mashefa ndio akajitokeza pale pale, hamna shida. Wewe ndio mchungaji sio? Poa poa. Waombee tu hamna shida. Na mtoto mmoja nikamwombea mmoja. Katika jina la Yesu, amka, amka. Nikashangaa jamaa anafanya hivi, anaamka. Jamaa oya, huyu tayari kimeshaeleweka. Mlete na huku. Maisha yangu yote, hawa vijana wangu wananifahamu. Amen. Maisha yangu yote, kila nikiona ajali lazima nipige break. Hata kama naendesha gari, hata kama wamekufa ngapi, lazima nipige break, niende nikawarudishe kwa sababu najua. Haleluya. Nikaenda pale nikawaita. Wakaniambia ni wahuni tu wale mashefa wenyewe ni wahuni. Wameshakuwa wasaidizi wa mchungaji. Oya, baba paroko njoo huku basi. Njoo huku tena. Sawa sawa. Huyo hapa mwingine, huyo hapa. Nikaenda pale nikaweka mkono tu. Ah, kweli kweli. Kwa jioni jioni saa moja moja hivi. Weka mkono tu kwa ajili ya Yesu. Nikajua kanisa liko hapa. Watajua mimi ni mchungaji wa hili kanisa. Kwa hiyo itabidi waelekee kule kanisani. Haleluya. Unapowarudisha watu, singanie waende sehemu fulani. Wewe ifanye kazi ya Bwana. Mwachie Bwana ajitwalie utukufu. Sio utukufu uanze kuita wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Nikaita yule mwingine akaamka. Yuko wewe, huyu jamaa huyu padri wa ukweli. Oya oya, tumpeleke tena hapa. Watu wote, watu ni wengi sana barabarani. Na ni raha kweli kufanya kazi ya Bwana namna hiyo. Nikaenda mwingine naye akaamka. Baada ya kuamka ndio kaja pick up. Ikasema basi wewe ndio usanii wa Kanani. Jamaa anasema msaidie huyu naye, huko anaingiza mikono kwenye mifuko yake. Wanachukua alicho nacho wanaweka kwao. Ila wanambeba, ila wanamsaidia. Wanambeba huko anachukua vitu vyake anaweka mfukoni kwao, wakampaki. Majeshi majeshi. Basi wakawapeleka akiwa wameshakuwa wazima. Haleluya. Lakini watu wakadhani ni mchungaji wa pale. Kwa watu wengi Jumapili wakaenda pale wakaanza kuuliza, yule mchungaji yuko wapi aliye nani yule ana nywele nyeupe nyeupe vile, wana washakalili nywele nyeupe. Yuko kanisa hili hapa. Nikamwambia ni waende tu waendelee popote pale. Maana sifa ya Bwana ndio inatakiwa kusoma, sio wewe usome. Mnara unaotakiwa kusoma matangazo yake, mnara ambao unatakiwa kupandisha matangazo yake ni mnara wa Roho Mtakatifu, ni mnara wa Bwana Yesu. Huo ndio ambao unatakiwa kupanda juu katika jina la Yesu. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu kiongozi, unaongoza matukio mbalimbali ili yatendeke kwa wanadamu. Ndio ambao watu wanaotumia tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji hata sasa kuna mambo ya ufalme wa Mungu ambayo hayo mambo huwa yanapatikana kwa nguvu. Usipokuwa na nguvu hutaweza kushinda. Mwanangu, nikwambie ukweli, sikudanganye. Kama uko na nguvu utapigika. Kwa maana kushindana kwetu sisi Aha, kumbe tunaishi sio kwa kunywa juisi, kwa kushindana. Mwanangu, maisha ni kushindana.